Kembaki oye! Ng'ara Mama Samia ng'ara! Ng'ara Mama Samia ng'ara! Niseme nisiseme? Sema. Ndugu viongozi, ndugu wajumbe wa kamati ya ujenzi ya shule, ndugu mwalimu mkuu pamoja na walimu wote, ndugu wanafunzi, assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana ni mwema wakati wote. Bwana ni mwema. Ndugu wajumbe wa kamati ya shule mlioko hapa na ndugu walimu, nipende kusema haya machache. Kwanza kabisa, nina sababu ya msingi ya kusema mazuri yanayofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Mama huyu ni mama jasiri, ni rais ambaye ameshika nchi mkijua tuna hali gani, na sasa alipotufikisha mnajua, hatuna sababu ya kusema isipokuwa tunaomba tu wanafunzi mkawaambie wazazi, mama mitano tena mitano tena. Nataka niwaambie Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa. Mheshimiwa Rais anapohitaji kufanya mambo hapa anashusha kwa Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa mbunge anashusha kwa diwani, Mheshimiwa diwani anashusha kwa wenye viti wa mitaa, na tunao wenye viti wa mitaa makini. Lakini pia Mheshimiwa Rais hitaji lake ni kuhakikisha kila mwanafunzi anapata elimu iliyo bora, na ndio maana mkijaribu kuangalia tuna walimu wazuri, wanapendeza na wanafanya kazi kwa mujibu wa utaratibu. Na chukia kidogo kusema wanafunzi wengine hamtaki kuwaelewa walimu. Huyu mwalimu ameletwa hapa kwa makusudi ya kuwafundisha nyie ili tupate kina Mama Samia wengine. Ametoka mbali, Mheshimiwa Rais ameona hili na ameona awalete watoshe kwenye shule zetu wawafundishe ili na nyie muweze kupata elimu bora. Baada ya miaka mingine inayokuja wapatikane wenezi wapatikane walimu, wapatikane wabunge, wapatikane madiwani, lakini tupate na akina Mama Samia wengine. Hapo vipi? Ndugu zangu wajumbe wa kamati na walimu, Mheshimiwa mbunge Michael Kembaki almaarufu Mkogoti ni mchapakazi kweli kweli, ni mchapakazi, simumpigie hata makofi. Anaahidi, anatenda na anatekeleza. Tuna watu wengi. Ukiona leo kaleta mifuko 150 hapa, kaleta nondo 20, sio hapa peke yake, anatoa sehemu mbali mbali. Lakini kuna jambo mwenyekiti wa kamati umeongea kwamba akiendelea tunaendelea na ujenzi, basi ajikune tena pengine ili tuweze kufanikisha zaidi. Sasa wakati unaongea mwenyekiti, nilifikiri kwa kuwa walimu hawa wanatufundishia watoto, walimu hawa ndio wanasimamia hizi kazi wakati mnakuwa hampo. Sasa mimi sikusikia kama umewasemea jambo. Sasa amesema na katibu pembeni, walimu hawakusikia. Sasa mimi nataka niseme hadharani, mimi walimu hawa ni waahidi, mkuu wa shule, mbunge akija nitamuomba aje hapa andae chakula cha mchana ashare na hawa walimu ili tuweze kushare mawazo ya pamoja kama walimu muweze kumshauri. Chakula hicho atakigharimia mheshimiwa mbunge, na nitapenda katibu wa mbunge uchukue hii tuandae mbuzi.
Tutataka kushiriki na walimu wa shule hii na kamati ya shule,
Na watoto pia, kucheka na watoto.
lakini wanafunzi sijui kama wanapikiwa hapa. Kwani wanafunzi wanakula hapa mchana?
Kucheka na watoto.
Sasa si mnajua wanafunzi mnapenda nini? Kwa wakati sisi tunaendelea na majukumu na kupokea maoni ya walimu na kamati ya ujenzi, kamati ya shule, nyie mnafanya mchezo wa kucheka kicheka na watoto huku. Hapo vipi? Hiyo si imekaa vizuri? Lakini haya yote tunayafanya kwa sababu chama kilichopewa ridhaa na wananchi, chama kilichopewa mamlaka ya kuisimamia serikali ni Chama cha Mapinduzi, sio chama kingine. Na ndio maana tunatembea vifua mbele kumsemea mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anazozifanya. Leo miradi yote mikubwa katekeleza na imeisha. Na tunasema mama aongeze mingine, lakini hili bweni litakapoenda kuisha, tutaomba mkurugenzi aweke mkono liishe haraka. Likifika usawa wa renta tutasema. Lakini pia mkuu wa shule, andika proposal maalum, ukiomba serikali kuu, Mama Samia atatupatia bweni lingine. Hilo linawezekana. Piga makofi kwa Mama Samia. Ni mama anayetaka maendeleo, kwa hiyo hawezi kurudi nyuma. Na bweni hili litasaidia watoto wetu, mtasoma vizuri, mtakaa hapa na mtafaulu. Hii ya kuja unarudi nyumbani, vikwazo hapo njiani ni vingi. Walimu tu hawatoshi kudhibiti swala hili. Na kuna watu huko wamekaa njiani, ndugu viongozi, wakiwaangalia watoto wetu wa kike wanawamezea mate. Wakome na waregee, washindwe kabisa, wawaache msome. Sema tuacheni tusome. Nataka mseme kwa sauti kubwa, mama asikie. Sema tuacheni tusome. Yale mababa yenye tamaa huko tumeyashinda. Hapo vipi? Basi sitakuwa na maneno mengi sana, ila niwaombe muendelee kumuombea mheshimiwa mbunge. Ni mbunge anayejitolea, mbunge asiyerudi nyuma, mbunge wa vitendo, mbunge wa nini? Lakini hili mwenyekiti wa kamati wa bodi ya shule nimelibeba kwamba akijisikia sikia tena anagusa sehemu nyingine asisite kutuchangia. Kwa hiyo hilo tutamwambia, lakini tunahitaji kukaa kikao cha pamoja na yeye na walimu na bodi ya shule ili tuweze kushauriana nini kifanyike kwa ajili ya maslahi mapana ya kuendeleza shule yetu. Kwa hiyo tukimaliza hilo tutakuwa tumekaa vizuri, na bweni hili tusipate moja, tupate mawili. Tunataka ufaulu wenu uwe juu, na ufaulu ukiwa juu basi Tarime itasomeka vizuri.
Kazi na utu, kazi na utu, kazi na utu, kazi na utu. Tunasonga mbele na Samia Suluhu Hassan, tunasonga mbele na Mheshimiwa Michael Kembaki Mukogoti, tunasonga mbele na diwani atakayetokana na Chama cha Mapinduzi kwenye kata ya Kenyamanyori. Ndugu viongozi pamoja na wanafunzi wote, naitwa Elisha Samo, katibu wa Mheshimiwa mbunge Michael Kembaki Mukogoti, Simba wa Tarime mjini. Kabla ya yote nitoe salamu zake nyingi. Amewasalimia sana na alitamani kuwepo mwenyewe hapa, lakini kwa sababu ya majukumu ya kibunge yupo kwenye kamati ya bunge wakiendelea mkoani Arusha kwa ajili ya ziara. Kwa hiyo mpokeeni salamu zake nyingi. Tuko hapa kwa ajili ya kumwakilisha kwa niaba yake, ambaye msemaji mkuu atakuwa ni mwenezi wa Chama cha Mapinduzi ndugu Malema Soro wilaya Tarime, atakuja kusema kwa niaba ya Mheshimiwa Kembaki. Mimi nimekuja tu niwasalimie, niseme tuko pamoja, Kembaki yuko pamoja na nyie na anajivunia watu wa Kenyamanyori sana, pamoja na wazazi wenu nyie wote ndio Kembaki anajivunia. Kwa hiyo anategemea maombi yenu, Anategemea ushirikiano wenu, anategemea juhudi zenu pamoja na wazazi wenu. Tunaporudi nyumbani, pelekeni salamu za Mheshimiwa mbunge. Kila mtu amwambie mzazi, Mheshimiwa mbunge amemsalimia kupitia katibu wake na ametuletea simenti 150 pamoja na nondo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata mabweni kwa ajili ya kuendelea na masomo ambayo ni masomo stahili yanayostakiwa. Lakini pia Mheshimiwa Kembaki mwaka huu ameelekeza shilingi milioni 1 kutoka mfuko wa jimbo kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu pia katika ujenzi unaoendelea hapo. Tumpigie Mheshimiwa Kembaki makofi.
Hoi. Kenyamanyori ikoje? Je, ugeni huu uliofika hapa kwenu mnasemaje? Basi kama ambavyo ametangulia kusema mkuu wetu wa shule, niombe sana. Sina neno lingine ambalo ninaweza nikalisema bali ni kumwagia maua Mheshimiwa Michael Kembaki kwa hiki alichokifanya. Sawa ndugu zangu? Kama ambavyo mkuu wa shule ametangulia kusema, tunampongeza sana kwa hiki ambacho alikifanya au ambacho amekifanya. Kwa kweli mifuko 150 pamoja na nondo 20, kwa kweli hata kama ukuzoea kushukuru kwa kidogo, basi hata ukipewa kikubwa huwezi kufanya nini? Tunamshukuru sana kwa hili alilolifanya. Kama mnakumbuka, jamani, tunahitaji tuwe na hosteli kwa ajili ya kusaidia watoto wetu wa kike na watoto wetu wa kiume. Maana yake ukisema unatengeneza hosteli kwa ajili ya watoto wa kike utakuwa umebagua watoto wa kiume. Tunataka tuanze. Kama ambavyo mnakumbuka tulifanya harambee hapa, ilikuwa ni mwaka jana. Na kile kilichopatikana kimefanya kazi kule nyuma. Hostel tumeshaona, tumejenga msingi, tumepanga mawe, tumeweka na moram. Kwa hiyo tunahitaji nguvu zingine tuweze kuendelea, angalau hilo jengo ikiwezekana mwaka huu liweze kukamilika na watoto wa kike wahamie pale, ili wale wanaotoka mbali waishi hapa hapa na wasome kwa amani na kwa furaha. Baada ya kusema hayo, mimi sina zaidi ya kusema, ila sasa kwa sababu huu ugeni ambao umekuja au ujumbe huu ambao umeongozwa na katibu wa mbunge pamoja na mwenezi ndugu Malema wa CCM wilaya pamoja na mwenyekiti wa CCM kata. Sasa hayo sehemu ya chama naomba nisiingilie zaidi. Bahati nzuri ili tukio ambalo limetokea kwa siku ya leo, sisi kama wajumbe wa kamati ya ujenzi, mimi ni mwenyekiti wa bodi, lakini yupo mwenyekiti wa kamati ya ujenzi Mwalimu Rioba. Yeye alikuwa ameenda, alikuwa na dharura, lakini kwa niaba yake sasa yeye ndiye alitakiwa aseme, lakini kwa niaba yake niombe sasa kamati, hebu ana kamati tuliokuwa kwenye kikao tangia saa 4, nyosha mkono mlioko hapa. Nafikiri unaweza ukaona tangia saa 4 tulikuwa kwenye kikao, sio kwamba tulikuwa tumekuja kwa ajili ya kwa hili tumelishtukia baada ya kuwa tumefika hapa. Tulikuwa tuko katika harakati zetu za kawaida ya kuendelea kupanga mipango ya kukamilisha swala zima la ujenzi wa hostel. Tunategemea kuwa na harambee nyingine tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka huu. Maana yake kile tulichokipata kimefanya kazi na kimepungua. Na naomba ujio huu niseme kwamba Mheshimiwa mbunge, salamu hizi uzipokee na maua hayo yapokee, lakini bado tuna upungufu mkubwa. Hebu ikiwezekana, hebu jikune tena ili angalau jengo hilo likamilike mwaka huu. Na kuomba pamoja na hilo. Na baada ya kusema hayo sasa, naomba sasa nikaribishe, tuna mwenyekiti, nianze kwanza kwa mwenyekiti mwenyeji. Manake
Jina yangu naitwa Mwalimu Chacha Lucas Nyaite, ni mkuu wa shule ya sekondari Kenyamanyori, na walioko mbele yenu hapa ni baadhi ya wanafunzi wetu. Kuna wanafunzi wetu wengine wako kwenye mashindano ya UMISETA, wako kule Tarime Sekondari, hawako hapa. Lakini pamoja na wanafunzi wetu walioko hapa, wapo walimu wetu baadhi na wenyewe wako hapa. Na lengo letu la kuwepo mahali hapa leo, tulikuwa na kikao cha kamati ya ujenzi wa hosteli hapa Kenyamanyori Sekondari, zoezi ambalo lilianza mwaka jana, na tulikuwa na wajumbe wa kamati ya ujenzi. Kwa nipende kutoa shukrani za dhati kwa ofisi ya mbunge Michael Kembaki ambaye jana walitupatia taarifa kwamba leo watakuja kukamilisha ahadi walioitoa ya kutuchangia kwenye ujenzi wa hosteli yetu ya wasichana.
Nimuombe katibu mwenezi ambaye amekuja kumwakilisha katibu Mheshimiwa mbunge afikishe salamu zetu za Kenyamanyori Sekondari kwa Mheshimiwa mbunge. Tunamshukuru sana kwa kuwa ametuletea mifuko ya simenti 150 na nondo 20. Na mimi nitoe ahadi kwamba mifuko hii au vifaa hivi vya ujenzi ambavyo ametuletea vitafanya kazi iliyokusudiwa na atakuwa ameweka alama kwenye shule yetu ya Kenyamanyori. Kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Michael Kembaki, kazi yake ni nzuri na tunafahamu anavyojitoa na anavyopambana kwa ajili ya kuleta maendeleo kwa wananchi wake. Sisi kama shule hatuna cha kumlipa. Tunamshukuru sana kwa mchango mkubwa huu ambao ameutoa. Na baada ya kusema hayo, mimi nimkaribishe mwenyekiti wangu wa bodi. Anaweza akawa na maneno machache ya kusema kwa ajili ya shule.
Kwa majina naitwa Nyagwisi John Wambura, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kenyamanyori. Awali ya yote nipende kumshukuru mkuu wa shule ya sekondari Kenyamanyori pamoja na safu yake na kamati ya ujenzi kwa ajili ya kuchukua hatua hii muhimu kwa ajili ya kuona ni vema paweze kuwepo na hosteli katika eneo hili. Jambo lingine, nipende kushukuru hata wananchi na wadau wengine wa elimu ambao mwaka jana naamini tulikutana katika viwanja hivi tukachanga kile tulichochanga na leo kuna msingi. Jambo la tatu, nipende kumshukuru Mheshimiwa Michael Kembaki ambaye ni mbunge wa jimbo la Tarime mjini. Kipindi kile aliweza kutuma wawakilishi na wakaja wakaahidi, na leo tunaona ameweza kutekeleza ahadi yake. Makofi kwa Michael Kembaki. Baada ya kuwa nimelisema hilo, sitakuwa na mengi. Mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, nisipolisema hili kwa ajili ya Michael Kembaki nitakuwa sijamtendea haki. Kimsingi huu ni mwaka wa uchaguzi. Wale wote watakao kuwa wametimiza umri wa kupiga kura, ni waombe muda wa uchaguzi utakapofika, watoto pelekeni habari nyumbani na tulioko hapa kwamba tumuongezee Michael Kembaki miaka 5 mingine.
Wanafunzi hai hoi. Asante viongozi. Kwanza kwa majina naitwa Samson Matiko Manyanki, ni mwenyekiti wa mtaa wa Makao ambapo shughuli ilipo hapa. Mimi ndio mwenyeji hapa. Naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha wageni wote mliofika hapa, waandishi wa habari wote kwa ujumla. Naomba tushukuru hili ambalo Mheshimiwa Kembaki amelitekeleza kwa leo. Tunamshukuru, tunamwombea kwa Mungu Mheshimiwa Kembaki aendelee kuwepo, atusaidie kwa hili. Baada ya kusema hayo,
Mimi kwa majina naitwa Elizabeth Yohana, nasoma kidato cha 4 katika shule ya Kenyamanyori Sekondari. Tunashukuru sana kwa kutuletea hii mchango, itaenda kujenga bweni la shule ya Kenyamanyori na itasaidia sana kwa wanafunzi ambao wanatoka mbali, hususan wasichana, kuepukana na vishawishi vya hata boda boda na wazee, hiyo wanakaa hapo karibu, kuongeza ufaulu. Na sisi tunaahidi kwamba tutafaulu sisi form 4 na wengine pia. Tukipita hapo tutasikia ndivyo agana tuita. Wengine tunatoka kule Rebu kule, kwa tukija hadi huku hivi, ukipita hapo na hii namba asubuhi, hata wengine wanang'oa pale mawe wazee hapo kabisa, ukuta we mtoto, we mtoto, sijui nini, vitu kama ifuata hela kwenye chai haikupa siku ya kwanza, ya pili, siku ya tatu anakudai. Hasa hapo yani hakudai tena pesa. Yani hasa hapo ni mambo mengine sasa ya ukatili sasa. Kwa sababu hivyo bweni likijengwa hilo litasaidia sana. Hata boda boda hawa tutachana nao kabisa. Ndio hivyo.
Ni mwanafunzi wa kidato cha 4. Tunashukuru kwa ugeni huu kwa sababu naenda kuleta manufaa katika shule yetu kwa wale wanafunzi wanaotoka sehemu za mbali, na utasaidia kwa wale wanafunzi Kuja hapa karibu na kujisomea. Kwa hiyo na sisi tunaomba tutajitahidi kwa juhudi zetu kwa ajili ya kuleta matokeo mazuri. Asanteni.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.